Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Ndugu zangu, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, mkurugenzi mtendaji, katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, waheshimiwa madiwani wote na viongozi wengine wakuu wa idara wa halmashauri yetu ya wilaya Mbeya Vijijini na wananchi wote mlioshiriki kwenye msiba huu, niseme nawasalimia sana na niwatakie maombolezo mema. Kama alivyosema MC wa shughuli hizi, mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Oran Manase Njeza. Mheshimiwa mbunge, kabla sijatoa salamu zake, alipenda sana ashiriki kwenye msiba huu. Mheshimiwa mbunge ni rafiki sana na Anderson Kabenga. Ni mtu ambaye wamefanya naye biashara kwa muda mrefu kabla yeye hajawa hata mbunge. Kwa hiyo juzi anaporudi toka kwenye kikao cha bunge Dodoma, ameingia Mbeya usiku, na muda huo huo akawa anapokea taarifa ya kifo cha Kabenga. Lakini bahati mbaya sana, na yeye anapofika Mbeya, amefika afya yake haiko imara. Kwa hiyo alipopokea zile taarifa tu, alinipigia simu na kuniambia kwa kesho airisha shughuli zote, japo kuna shughuli ya muhimu, kaifupishe angalau saa 6 mchana iwe imeisha, ukashiriki kwa niaba yangu kwenye msiba wa Anderson Kabenga. Kwa hiyo hili nilitaka mlijue ni kwa nini hayupo hapa. Tuendelee kumwombea afya yake imarike ili aendelee kushiriki na sisi kwenye shughuli ya kujenga taifa. Lakini amesema niwasalimie sana wote mlioko kwenye msiba huu, na anawapa pole sana ndugu zake na Anderson Kabenga kwa kuondokewa na mpiganaji wetu Ndombolo ya Solo. Lakini hivyo hivyo Mheshimiwa mbunge ameniomba Mheshimiwa mkurugenzi kwamba nifikishe salamu hizi kwako, kwamba yeye anapokuwa jimboni na yeye ni sehemu ya madiwani. Kwa hiyo unapohesabu madiwani wako na yeye yupo. Kwa hiyo akaona hii itakuwa ni aibu sana, hata kama anaumwa basi angalau mimi kwa niaba nije nishiriki. Kwa hiyo ameomba nifikishe salamu hizi kwako kwamba anashukuru sana na anakutakia maandalizi mema ya msiba huu, lakini ametoa pole nyingi sana kwako. Vile vile na hata madiwani wenzake ameniagiza kwamba muomboleze vizuri na anawapa pole sana kwa kuondokewa na mwenzetu Anderson Kabenga. Kwa hiyo nirudie kusema Mheshimiwa mbunge anawasalimia sana na amesema yuko pamoja nanyi kwenye msiba huu. Baada ya kusema hayo,